Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Uhuru Media Online, karibu tena katika dawati letu la habari. Msiba mzito Tanzania, kifo cha Edward Ngoyai Lowassa imekuwa ni majonzi makubwa kwa taifa la Tanzania, lakini kukiwa na vuta ni kuvute Chadema na CCM, Chadema wakidai ya kwamba viongozi wake wamenyimwa nafasi ya kutoa salamu za pole kwa msiba huu wa Edward Lowassa pale Karimjee, lakini pia hata kanisani ambako Mbowe pia hakutambuliwa. Wakati hayo yakiendelea, aandika Baba Askofu Benson Bagonza, mkuu wa KKKT Dayosisi ya Karagwe. Ameandika Edward Ngoyai Lowassa ameondoka, yuko mahali salama pasipo na mgao wa umeme wala usanii wa treni za umeme. Amepumzika baada ya kazi ngumu. Anapokufa mtu mzito kama Lowassa, kuna makundi matatu hujitokeza. Kundi la kwanza wanaolia, kundi la pili wanaofurahia, na kundi la tatu wasiojua kama walie au wafurahie. Makundi yote matatu tunayo katika kifo cha Edward Lowassa. Mimi sijui nipo kundi gani, lakini niseme mambo manne ninayoyakumbuka. Jambo la kwanza, dola yetu ina mihimili mitatu: bunge, serikali na mahakama. Lakini Lowassa alisababisha kuzaliwa kwa mihimili mitatu ndani ya mhimili wa bunge. Kwanza ni Spika Samwel Sitta, wa pili ni wabunge mitume wakiongozwa na Mwakyembe, na mhimili wa tatu ulikuwa ni Edward Lowassa mwenyewe. Hakika bunge la tisa halitasahaulika kwa wema na ubaya wake. Jambo la pili, alikuwa mtetezi asiye na mtetezi. Alikitetea chama chake kikamtelekeza. Alimtetea rais wake akamsaliti. Alitetea nchi lakini nchi ikawatetea watesi wake. Tatu, aliwapenda Wamasai lakini watesi wake wakamchonganisha na Wamasai, wakahoji umasai wake na kudai Lowassa ni Mmeru, lakini upendo wake kwa Wamasai ukawa na nguvu kuliko fitina na za watesi wake. Akiwa hai na akiwa maiti, Edward Lowassa amebaki kuwa ni Mmasai. Jambo la nne, alisalitiwa na wengi aliyowasaidia. Baada ya kumtumia kwa maslahi yao na kumtelekeza, alibaki na Regina. Tujifunze kujali familia zetu. Mwisho wa yote, mzigo unabebwa na familia. Mambo ya pengo halitazibika ni ulaghai mtupu. Kufa uone watakavyoziba pengo hata kabla ya mazishi. Lowassa katika ubinadamu wake: A. Aliwaamini watu kuliko walivyomwamini. B. Alichukia umaskini kwa vitendo. Watesi wake wakatumia hoja hii kumchonganisha na wananchi maskini, wakasahau kuwa hata maskini wanaochukia umaskini wao na wanatamani kutoka. C. Aliamini uzalendo si umaskini, unaweza kuwa tajiri na ukawa mzalendo. D. Alitumikia vyama viwili vikubwa, vikamchafua na kumsafisha, vikambeza na kumtukuza. Ameondoka akiwa mshindi kwa vyama vyote viwili. E. Ameishi duniani miaka 70, lakini historia yake ni ndefu kuliko miaka yake. Ni mfupi kwa umri, lakini mrefu wa historia. Nenda Edward Lowassa, pole kwa mama Regina, watoto na wajukuu. Hiki ndicho alichoandika Baba Askofu Dr. Benson Bagonza, mkuu wa KKKT Dayosisi ya Karagwe. Una nafasi ya kutuachia mtazamo wako kwa hiki ambacho amekiandika askofu, akiandika mengi mazuri na yote aliyoyapitia Edward Lowassa. Hii ni Uhuru Media Online.